Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Msasa Online? Hii hapa ni exclusive kama ambazo zilivyo exclusive nyingine. Huyu hapa unayemuona ni mwanababa ambaye ana miaka zake 42 na binti unayemuona hapo pembeni ana miaka yake 25. Hawa ni wapenda nao, wamepishana miaka 17 tu kati yao, lakini unavyoambiwa hawa watu ni wapenzi kinoma noma, na wenyewe wanapendana kabisa bila ya kujali kitu chochote kile. Msasa Online tukasema ngoja tufike tuzungumze nao jinsi gani ambao wamekutana, lakini pia na vitu vingine vingi sana. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy, na hii hapa ni Msasa Online. So hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili mradi taarifa kama hizi zikufikie kwa uzuri kabisa. Ndugu yangu, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Alfonsi Fidelis.
Alfonsi, una miaka 42 uliniambia ujue.
Na miaka 42, nimetokea Morogoro vijijini. Ila mwaka juzi ndio nimekuja huku Dar es Salaam.
Hakunaga Morogoro vijijini. Kijiji gani?
Kijiji cha Maguluwe. Bunduki Maguluwe.
Kule kijijini ulikuwa unafanyia shughuli gani?
Mimi kule kijijini nilikuwa nafuga mbuzi, nafuga kuku na nilikuwa kazi yangu kubwa ni kilimo. Na mashamba ya baba na mama wameniachia na kina bibi toka zamani. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na kilimo, njegere, mahindi, maharagi, karoti, pilipili pamoja na nyanya.
Mwaka juzi ndo ukaja zako Dar es Salaam.
Mwaka juzi nikaja zangu Dar es Salaam hapo Kawe, nilikuwa ninaumwa tumbo. Kwa hiyo nilikuja hapo Kawe ili kuja kanisani kuja kuombewa. Baada ya kuja mwezi wa 10 mwaka juzi kweli nikaombewa tumbo, niliumwa miaka 5, nimepona.
Tuishie hapo kwanza. Mzee ametoka zake Morogoro, amekuja zake hapa Dar es Salaam mwaka juzi kwa ajili ya kuja kuombea, maana alikuwa anasumbuliwa na matatizo kidogo, ndo akahamishia makazi yake Dar es Salaam. Hapo na dada unaitwa nani?
Naitwa Zaina Kenneth Gumbo. Mimi mzaliwa wa Tanga.
Ah, Tanga moja hiyo.
Tanga vijijini, sehemu za Korogwe Mashewa.
Na wewe da umekuja lini?
Mimi huku nimekuja tangu tarehe 27 mwezi wa 10 2016.
Ah, una miaka 6 sasa hivi.
Ndiyo baba.
Mwenyeji mwenyeji wewe.
Ndiyo, alikojenga mama. Mama amejenga Kibaha Kongowe.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unaishi zako Kibaha huko uongo?
Ndiyo, nilikuwa naishi na mama, ila mama alikuwa hanipendi. Mama alikuwa ananyanyasa nyanyasa, nikaamua kuondoka kuja kwa Mwamposa hapa nilivyosikia maombi hapa. Ndio nikaja hapa, nilipokuja nimekuja mwaka jana kama alivyosema baba hapa, nimekuja tangu mwezi wa pili hapa, ndio tulipoonana na baba hapa.
Naya, tusubirie hapo hapo kwanza. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaishi Tanga, si ndivyo? Tanga kule ulikuwa unafanyia shughuli gani kwanza? Maana miaka yako 25 kwa kurudi nyuma miaka 6, miaka 19, ulikuwa unasoma ama kulikuwa na kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya Tanga?
Hamna, sisomi wala sina kazi aina yote nilikuwa ninafanya, ila nilikuwa na mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye hapo nyumbani. Maana nimelelewa mimi tangu dogoni, mama kajua kunizaa tu, ila nimelelewa na bibi tangu dogoni mpaka hapa nilipofikia. Nilikuwa na mwanaume naishi naye vizuri sana. Kanizalisha mtoto na hapa nilipo nina mtoto na miaka 7 wa kike kwa darasa la pili, anaitwa Salma Rashidi. Mwanaume huyo niliishi naye vizuri sana hapo nyumbani. Hakutoa mali wala kutoa chochote. Mke alipewa bure tu na nyumba ya kukaa alipewa bure, mpaka kula alikuwa anakula bure tu. Nimeishi naye vizuri, alivyoona tu matatizo yangu haya jinsi nilivyo, mkono mbovu na mguu mbovu, kaamua kuniacha, kaamua kuoa mwanamke mwingine. Mpaka leo mwanaume simjui hata sura yake.
Kwa hiyo wewe kwenye upande wa shule wewe umeishia darasa la ngapi?
Nimesha darasa la 7.
Ah, kumbe kidogo elimu ipo ipo kidogo.
Ndio baba.
Na mzee wangu naye vipi, elimu ipo ipo kidogo?
Ipo na mimi nimeishia la 7.
Ah, kwa hapa la saba kwa la saba mmekutana.
Tumekutana.
Sasa mi nataka mniambie jinsi ambavyo mlikutana, kwa sababu kila mmoja tayari nimeshamsikia historia yake ya nyuma ilivyo. Mmekutania wapi kwanza? Maana kila mmoja amesema kwamba Kawe Kawe.
Sisi tumekutana hapa kanisani Pekasi pale juu tulipowaonyesheni pale kwenye matairi. Mimi nilikuwa naokota machupa mwezi mzima huo mwaka jana.
Mwenzangu yuko pale kakaa anasikiliza maombi. Mimi kila nikipita nilikuwaga sizungumzi naye. Lakini baada ya kupita pita siku nyingine hiyo, yeye mwenyewe akaniambia, mjomba, machupa mengine haya hapa. Baada ya kuchukua machupa ndio ikabidi nimwambie, lakini dada, mimi napitaga hapa, lakini mimi nakutaka wewe uwe mke wangu ili tuishi wote. Kwa hiyo mwenzangu, kama umenikubali basi unipe jibu, manake mimi nimetoka kijijini nimekuja kujitibia huku tumbo na tumbo hapa nilipo nimepona. Ndio naye ananiambia, na mimi mwenzangu na mimi mwenzio nimekuja huku mkono na mguu mbovu, kwa hiyo nimekuja kujitibia na mimi kwenye maombi huku. Bahati ikawa nzuri, Mungu akabariki, akanikubali, akasema sawa, nimekubali. Kama unasema hivyo, mama yupo nyumbani hapo Kawe na kina kaka unao na nyumba zipo, basi mimi nimekubali, tutakwenda nyumbani. Ndio tukatoka hapa yeye na mimi tukaenda nyumbani kwa wazee kijijini kwetu pale Kawe na kwa kina kaka ambao wako pale Kawe. Ndio nilivyompata huyu kwenye tarehe 10 mwezi wa pili mwaka wa jana. Ndio mpaka sasa hivi niko naye mpaka leo hii.
Kwa tangu ulivyofika Dar, shughuli zako ambazo ulizokuwa unazifanya ni hizi hizi za kuokota machupa tu?
Toka nilivyofika Dar shughuli zangu hizi hizi za kuokota machupa, ila nilikuwa na bi mkubwa naye alikuwa anaumwa ugonjwa wake wa kuzimia mara hivi mara hivi. Ndio nilikuja, nilikuwa namuuguza. Nilimleta mpaka kwenye kanisa hili, lakini mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 11 mimi nikatoka saa 12 kasoro nikaja kwenye kazi, maana vyumba vyetu vinafanana hiki na hiki. Kumbe nyuma akatoka huku anaita, jamani mwenzenu nakufa, mwenzenu nakufa. Huyu anatoka kumwangalia akamkuta kadondoka chini kafa uchi wa nyama. Ndio huyu kaingia ndani kachukua nguo kamfunika, ndio nikafuatwa mimi huku Pekasi. Wamenikuta hapa hapa walionijia.
Du, pole sana.
Nishapoa.
Sasa hebu kwanza hapo kwako ndugu yangu dada hapo. Umri wako ni mdogo kidogo. Vipi huyu kidogo umri wake mkubwa alivyokufuata kwa ajili ya kukutongoza, hukushtuka kidogo?
Wala sijashtuka.
Kwa nini?
Hamna, nimejua tu kabisa kuwa anataka kuishi, anatafuta mke wa kukaa naye. Nimemchunguza tu tabia yake, mwelekeo wake, nijue kuwa kama ana tamaa fulani. Nimekaa naye mwezi huu mmoja, nilikuwa namchunguza tu, kumbe tabia hiyo ya tamaa tamaa hana kabisa. Tukienda kazini tuko wote. Nikitaka kuosha vyombo nakwambia acha. Nikitaka kufua nakwambia acha. Nikitaka kupika nakwambia acha. Yaani kazi aina yoyote nikitaka kufanya ndani, ananiambia wewe pumzika, hizo kazi zote niachie mimi. Zote nafanya mimi. Nikamwambia sawa, mna tabu. Kama ndio hivyo amua hivyo, mimi siguse kazi aina yoyote, kama umenipenda kweli sawa, nakupeleka nyumbani. Kweli sikukata tamaa, nimempeleka mpaka kwa mama. Mama kamuona vizuri, mama kapewa shilingi karibia shilingi 30,000 nzima ya kutumia ya mtoto. Tukampeleka mpaka kwa bibi, bibi akapewa shilingi 20,000 ya kutumia. Wazazi wangu sana wamefurahi sana alivyokuwa na huyu, tamaa tamaa hana, kufokafoka ndani ya nyumba hana. Yaani jinsi ya upole wake hivi unavyomuona yeye, yaani jinsi kama unavyoniona mimi. Mimi kufokeana fokeana na mtu sikuzoea kabisa. Yaani upole wangu jinsi nilivyozaliwa ni hivi hivi pamoja na huyu.
Kwa hiyo kwa ujumla mzee wangu mtoto umemchukua kwa mahali ya 50,000, mama umempa 30,000, bibi ukaenda kumpa 20,000.
Hiyo nimetoa kwanza kama changirambago.
Ndo nini maana yake?
Changirambago hiyo manake wanasemaga fagia lubuga hiyo.
Bwana we bwana, hebu tuambie kwa Kiswahili bwana.
Hiyo wanakula bule inapita bule. Mali yao ipo. Bado nitakwenda. Ila hiyo kwa ajili ya kumpenda huyu kwanza. Ukienda kwa ndugu yake lazima uweze kukosa kutoa 30,000 au 20,000 ile kama kwanza ya kula ya kujitambulisha kwamba na maneno.
Na vipi wewe ulivyoona ndugu zake, isije kuwa ulivyowapa 30,000 na 20,000 huku ndo akakupokea ujue.
Nilivyoona ndugu zake bwana wazuri sana, wamenipenda, wamenipokea vizuri na kweli wamekushana mbia kwamba bwana huyo we mtoto wetu mlee, sisi hatuna mali nyingi ya kukudai. Tukija kudai mali tunakudai mali kidogo tu ya kulipa. Ndio maana wamenipa moyo mpaka naishi na huyu mpaka sasa.
Sasa hapo vijana wenzako vipi ukuwaona eh?
Sijaona.
Kweli kabisa kwamba hujawaona hawajakufuata, hujawaona hutaki vijana, hujawaona kwa maana hiyo.
Ndio. Kwa kweli tamaa mimi za kijingajinga sina kabisa. Nikipenda mwanaume huyu natulia na huyu huyu mmoja. Ndio. Maana wanaume wengine anaweza kukutongoza akakwambia sijui nakupenda sijui na nini, mtu anakutia mimba, mtu anakimbia. Kwa hiyo tabia hiyo ya tamaa tamaa za kijingajinga sina. Yeye mpenda ni huyu natulia na huyu kabisa.
Inaonekana mpo serious kidogo, kila mmoja na mwenzake. Vipi sasa mipango yenu ipoje ndugu zangu?
Mipango yetu sisi kama hivi, tunaokota biashara yetu ya machupa. Tunapata, tunauza. Ndio mipango inayotuendesha mpaka hivi sasa mlivyotukuta. Kusema kweli kazi yetu kubwa ni hiyo.
Mna mipango ya ndoa pia?
Mipango ya ndoa tunayo, lakini kwanza tunataka tuangalie ratiba zinavyokwenda. Tukipata jibu kuanzia mwezi wa 7 ndio tunataka tufanye hilo swala la.
Ah, mwezi wa 7 kesho kutwa.
Hapa hapa kesho kutwa hakuna shida. Kuna nyumba zipo hapo za kuchukua mirasi, ila katiba ilikuwa haijaenda sawa.
Aha. Kuna nyumba?
Za kuchukua mirasi. Ila katiba ilikuwa haijaenda sawa. Sasa kati ya wiki hizi katiba imekaa sawa, hela zitatoka. Na hela hizo zikitoka ndio tutakazoanzia msingi wa kutafuta biashara, mifugo pamoja na kufunga ndoa.
Kumbe mna nyumba nyingi kidogo eh?
Tuna nyumba baba yangu mimi, baba yetu na mama walichukuana zamani hapo Kawe.
Maaba hayo.
Walichukuana zamani hapo Kawe. Baba alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba hii Tanganyika Packers, alikuwa anasindika nyama Manane. Nasikia ule mji alikuwa mapoli, watu walikuwa wanapanda mipunga. Kwa hiyo katujengea kidogo nyumba zipo.
Isije kuwa huyu bidada ujue kasikia kuna mirathi unakaribia kupokea, ujue ndo maana kapagawa na wewe.
Hapana. Yeye aliwahi kupagawa na mimi kabla ya hajajua kama nina nyumba, naishi wapi. Hata yeye nilivyomkuta hapa nimemuuliza, we mtu wa hapa Dar es Salaam au mtu wa wapi? Ndio ananiambia mimi ni mtu wa Tanga, lakini tumejenga, mama kajenga Kibaha. Nimesema kweli wewe una nyumba Kibaha, ulalege nje hapa mwezi mzima napitaga hapa, unaniangalia hapa, unanisalimia hapa. Kasema kweli mimi nina mji wangu Kibaha. Kweli sikuamini. Siku tulivyokwenda tumefika Kibaha, mimi mwenyewe nimeshangaa. Wana nyumba ya kifahari kweli yani. Nyumba yenyewe yani. Na vioo ndani.
Mi nataka uniambie, kwa hiyo kumbe ulikuwa ukilalaga hapa nje kwa Mwamposa?
Kwenye maombi.
Kwa sababu ya maombi, kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa kuanguka kifafa tangu kuzaliwa kwangu.
Nini?
Na mkono huo mbovu.
Ah, sawa sawa.
Nimezaliwa, nimerogwa tangu niko tumboni mwa mama. No, maana nimezaliwa hivi hivi. Yaani nilikuwa yani mkono ulikuwa umejikunja kabisa kabisa hivi. Ulikuwa hata kunyoka hauwezi mpaka ninyoshe na mkono mwingine. Sasa nilivyompata baba akaniambiaje? Akaniambia yani matatizo hayo yote ulionielekeza, ulioniambia, hayo yote nitafanyia kazi. Wewe mwenyewe utakuwa mzima mpaka wazazi wako watakushangaa. Nikamwambia sawa.
Yupi baba yupi?
Huyu mpenzi wangu.
Nani?
Mpenzi wangu. Basi kaniambia yoyote tafanyia kazi mpaka wazazi watafurahi wenyewe wakifanyaje, wakikuona jinsi umepona. Nikamwambia sawa. Kanihangaikia makanisa yote, tumekuja kwa Mwamposa hapa, tumeombewa vizuri, tunanunua mafuta, maji tunatumia, tumeenda Afrikana, natumia maji, mafuta mpaka wapi Kimara Temboni huko kwa wachungaji, kwa Richard Mwacha huko tulienda pia tena, tulikuwa tunahubiri kabisa huko, magonjwa yote yanatulia. Ila sasa kuna sehemu moja Kibo hapo kuna kanisa moja kubwa kabisa. Kuna wachungaji hao wanaomba, yani ukienda na ugonjwa wa aina yoyote, ugonjwa muda huo huo unatulia. Ndo tujaribu kwenda hapo, tangu niombewe kanisa hilo madudu yote yamekata. Sasa hivi sisikii kitu kibaya cha aina yote kinachonisumbua ndani ya mwili wala nini. Sasa hivi nikitembea mguu nausikia una nguvu kidogo, mkono unafunguliwa kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ah, kwa hizo njia zote hizo kakupeleka Mr hapa.
Kanipeleka.
Ndugu yangu una maaba kumbe.
Na maba nimempenda sana, ndio maana nimefanya hivyo. Maana alikuwa na ugonjwa mwingi wa kuanguka, kukauka.
Anaitilia itilia kupiga kelele, lakini wote nimemhangaikia, amepona. Mungu kamsaidia.
Wewe kitu gani hasa kimekuvutia kwake sasa?
Mimi nilivyomuona tu roho yangu kweli ilimpenda yeye. Kati ya watumia nilimpenda yeye. Roho ikasema mwanamke wa kuishi naye si huyu bwana. Nikamwona kweli mwanamke wa kuishi naye ni huyu, lakini roho ilikuwa inapenda, lakini huku ninasema lakini huyu sio mtoto mdogo, huyu si anasoma, yuko shuleni. Maana nilimkuta hali yake ilikuwa sio kama hii, alikubadilika, alikuwa mweusi, kakonda, maana alikuwa hana huduma kamili inayotakiwa yeye. Lakini nilivyokaa kufikiria mpaka nilivyomuuliza, akanambia mimi hapa nilipo nina mtoto ana miaka 7 na ninataka kuolewa. Ndio tukakubaliana, nikaona ni sawa, itabidi nikuchukue.
Kwa hiyo wewe huyu ulivyomkuta na sasa hivi umeifanya kazi kubwa mno kumboresha hadi kuwa wa moto hivi anang'aa hivi.
Nimefanya kazi kubwa sana mpaka kuwa moto mpaka anang'aa hivi. Nimehangaika naye sana kwa sababu hela nilikuwa nayo. Nikaona hapa sasa cha kufanya ni kutumia hela ishe ili watu tuwe fresh.
Umetumia kama bei gani hivi kwenye kuhakikisha mpenzi wako anapona na kuwa katika hali nzuri?
Nilikuwa nayo hata siku hiyo mpenzi wangu nilivyomuona na nilivyomtaka na kumuongelea mambo kama hayo, nilikuwa na 300,000 nilimuonyesha. Nilikuwa na 300,000 nilimuonyesha.
Mbona unainama inama wewe, unaogopa nini wewe?
Siogopi kitu.
Au unaniogopa mimi?
Hapana, sikuogopi wewe mdudu.
Ai.
Unasikia bwana, sikuogopi wewe. Nilikuwa na 300,000 nimemuonyesha
Kwa mtoto kwanza uvokutana naye tu mara ya kwanza ukamuonyesha 300,000, hii hapa bwana, mimi niko vizuri ujue.
nimemwambia bwana, kama hela ya kula hii hapa mimi ninayo. Kwa hiyo mimi nakutaka wewe tukaishi. Na yeye ndio akakubali. Haraka haraka akajua baba hela ya kula ipo hii, tunaenda kuanzia maisha. Kwa kweli toka nilivyompata huyu, hela hiyo tumetumia yote, imekwisha na yeye. Na mpaka tumetafuta zingine za machupa ndio tunaendelea kutumia mpaka hivi sasa.
Vipi wewe ulivyoiona ile 300,000, mzee anakuonyesha kwanza ni ile mara ya kwanza tu anakutongoza afu 300,000 ipo mezani. Vipi ulionaje kwanza, ulihisije?
Nimemuonyesha pale pale. Pale kwenye matairi pale juu.
Nilifurahi sana. Mwenyewe sikujua kama hela hizi anazo kabisa. Akanipoza na shilingi 10,000 kabisa. Nilivyomkubalia kuwa kama nataka kuishi na mimi sawa, niko tayari. Hata sasa hivi nipeleke nyumbani, akaniambia sawa. Akatoa hela akanionyesha hapa, akanipoza na shilingi 10,000 ya kutumia. Nenda kanywe chai kwanza, kanywe supu kwanza, hiyo inobaki utatumia wewe mwenyewe. Akamwambia sawa, mimi nakusubiri. Wala hakukata muda mrefu sana, kaokota okota tu hapa karibu tu, kaja hapa mida saa 11, akaniambia twende nyumbani bwana. Kaenda mpaka nyumbani, mpaka kwa kaka yake, kaenda kanitambulisha vizuri. Kanitambulisha kwa kaka yake, kaka yake alivyoniona jinsi hivi nilivyo, ndugu zake wamefurahi sana, mpaka mama yake mwenyewe alinipenda sana, mpaka nguo mama yake mwenyewe alinipa sana, mpaka chakula kipika anafanya kuniletea hapo nyumbani.
Bwana, watu shughuli yao kubwa ni wanaokota zao machupa, wanapeleka pale, wanaenda wanauza, wanapiga zao pesa, maisha yanaenda. Hivi kwani sasa hivi kilo moja ya machupa ni bei gani?
Kilo moja shilingi 300.
Wewe kwa siku unaokota kilo ngapi?
Mi kwa siku naweza nikaokota kilo 15, 20, siku zingine 30, siku zingine kilo 10, hivyo hivyo kutokana na hali yenyewe ya machupa yanavyokuwa mengi. Kwa sababu siku kama siku ya maombi ya Mwamposa ndio machupa yanakuwa mengi, tunaweza tukapata hata kilo 40.
Tuseme mnaokotaga kilo 20 ambazo inakuwa kama 6,000 hivi. Kwa hiyo nyie 6,000 inawatosha kabisa, mnakula mna enjoy.
Inatutosha kabisa. Mimi na huyu tunanunua mchele nusu asubuhi, labda tunaweza tukanywa chai na maandazi. Ikifika saa 7 tunanunua mchele nusu, tunakula mimi na huyu mwingine unabakia tunakula jioni. Tunashiba kabisa, tunalala na soda. Kwa hiyo 6,000 ile ni nyingi inabaki. Tunaweza kutumia 3,000, 3,000 inabaki. Kesho tena tukiamka kwanza tunafanya kazi, labda tunaweza kupata 8,000, tunaongeza na ile, tunapunguza ya kula, ingine inabaki.
Bwana, watu ni maarufu, sio kwamba maarufu kwenye TV tu, lakini hata huku mtaani unapopita tu watu wanajua kabisa kwamba wale watu ni mtu na mke wake. Mimi nataka uniambie wewe, kitu gani ambacho umekipenda na kinakuvutia mno kwa mwenzako hapa?
Mimi kitu ambacho nakipenda sana kwa mpenzi wangu hapa alivyonipenda, yani mapenzi anayonipa tangu nizaliwe tangu nilelewe, sijawahi kuyaona kabisa.
Ah bwana.
Kweli sijawahi kuyaona kabisa, sijawahi kuyapata mababa anayonipatia. Si mchana, si asubuhi, si usiku, muda wote niko naye. Tunafanya kubembelezana kama watoto wadogo humo ndani.
Wewe unahisi kwa nini mnapeana mabayo?
Nimempenda mwenyewe. Ndio.
Kwa jinsi ulivyokaa naye sasa huyu binti na ulivyomuona, vipi unavyoona? Hapa niandae kiasi fulani cha mahari. Bei gani unaiandaa kwa ajili ya mahari?
Bado kwanza nilienda kwa wazazi juzi, niliwaelekeza, wameniambia kwanza tufunge harusi. Tukishamaliza harusi ndio nipeleke mali kwanza, kwa sababu hiyo harusi watatusaidia na wao. Kweli huyu hapa nimempenda sana kwa sababu toka nilivyomchukua hata maaskari walikuwa wananiita, we kwa nini umemchukua mwanafunzi? Naambia aseme mwenyewe, huyu sio mwanafunzi, huyu mke wa watu, mke wangu huyu. Kweli maaskari walikuwa wametukamata sehemu nyingi sana, kila tunakozunguka. Mbona umemchukua mwanafunzi? Mbona umemchukua mwanafunzi? Yeye mwenyewe ndio alikuwa anazungumza kwamba mimi sio mwanafunzi, hapa nilipo na mtoto ana miaka 7 na huyu hapa ni mume wangu. Lakini kwa kweli mimi nimempenda huyu, simuachi mpaka kufa kwangu.
Hilo ndio lilikuwa swali langu linalofuatia. Kuna baadhi ya watu bwana wanasema wataachana tu.